Barabara kutoka Konde kuja Kipange kupita Chonja na mpaka Bandari Kuu, hiyo ni mfuko wa jimbo ambao umeutaja. Na ziko barabara nyingine ambayo imetoka Gombani mpaka Msuka. Iko barabara iliyotoka Konde Mabluu mpaka Ungi. Sawa eh? Na hapo tulikuwa na miradi mingine ambayo tumeianza lakini ikashindikana kufanyika kwa sababu ya ukiritimba wa halmashauri. Huo ni mfuko wa jimbo ambao we mwenyewe naamini umeshakupa maslahi. Katika njia hizo umeshapita we. Kama si kweli niambieni. Sawa eh? La pili, kwenye mfuko binafsi, hizi ambulance mbili madereva na walipa mimi, mafuta natia mimi, na inafanya kazi bure. Sasa huu ni mfuko wa nani jamani? Hakuna mtu aliyewahi kuchajiwa hata shilingi 100. Kama yuko ajitokeze hapa. Lakini jengine, kabla sijaumwa mimi niliwahi kuanza kazi ya chama. Tawi la Bandari Kuu nimelijenga mimi lile, si kweli? Halipo? Halijajengwa? Jamani, ndio maana nikasema umesahau ndugu yangu. Kwa hiyo cha msingi nilichokuja hapa nahitaji maoni, yale mengine tuyafanye. Niko pamoja na ninyi, muweze kuasesi kama wananchi, na mimi mbunge mnisemee, kwa sababu kugharamia gari mbili sio masara. Sio masara jamani, niwaambie. Kama gari moja inatumia milioni 2.5 na ile kubwa haiendi vijijini, ile haitumii fedha nyingi, lakini inatumia milioni 1.5, ni milioni 4. Hujalipa madereva hapo, hujazitengeneza ni shilingi ngapi? Maana unaweza kushindwa hata hayo mambo mengine. Kwa hiyo jamani, mimi najitahidi na sasa nitaendelea kujitahidi zaidi ili muone hasa kwa macho yenu zaidi. Na kule halmashauri katika speech yangu nimesema ziko fedha, au sikusema mwanzo hapa? Nasikiliza maoni yenu, nimesema hapa sijazitumia fedha zile, wala mimi sizitumii mpaka nisikilize maoni zenu. Na napita jimbo zima ili nione changamoto ya Kipangani ni ipi. Je, inahusiana na mfuko wa jimbo? Je, hivi hivyo changamoto ya Makangale ni ipi? Mimi kama kiongozi sasa natathmini, hapa tufanye hili, hapa mwakani, hapa hivi, kama hivyo. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwanza, manake umefanya nieleze wananchi wafahamu, maana pengine sio wewe tu na wengine nafikiri leo watakuwa.